السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، يا معشر السامعين، فلقد أخرج الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة في مسنده من حديث الصحابي الجليل أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين. يقول أنس رضي الله تعالى عنه: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة، وفي لفظ: فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, wenyeji na wakazi wa mji huu wa Mombasa, Kenya, ndugu zangu Ahlus Sunnati wal Jamaa, as-salafiyun, ahlul hadith, al-ghuraba, ahlul athar, at-taifatu al-mansura, al-firqatu an-najiyah, ikhtalafat al-asma wal musamma wahid. Ndugu zangu nyinyi, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanya pamoja katika jioni hii ya leo fi hadha almasjid almubarak, Masjid Ghufail, alladhi huwa fi rihabi المركز العظيم المبارك إن شاء الله، مركز الإمام الشافعي حرسه الله سبحانه وتعالى ورعاه. Tumekusanya katika msikiti huu Masjid Ghufail ambao unapatikana katika viunga vya chuo hiki kilichobarikiwa insha Allah, chuo chenye kutoa nuru ya ilmu kwa umma, Markazul Imam Shafi'i. Allah ametukusanya katika jioni ya leo, ambapo ni jioni katika mwezi wa Safar, asru yaum aljumua, na hii ni alasiri ya siku ya Ijumaa athaminati wal 20 ya mwaka 1447 Hijiria. Kwa kweli tunao wajibu sote wa kuelekeza shukr wa thanaa ala Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye katuneemesha kwa neema hii ya kutukusanya katika mahala hapa patukufu, fi baitin min buyuti Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa almasjid. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha kukutana kwa malengo ya kukumbushana sehemu katika ilmu, na hili pia ni lengo tukufu sana. Watu hukutana wakakusanyika katika maeneo mbalimbali, na hata wengine wakakusanyika misikitini, katika marakizi mbalimbali, lakini ikawa hawazungumzii mambo ya ilmu. Tumeona mikutano kama hiyo, watu kukusanyika misikitini kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali, wengine kwa ajili ya mazoezi, wengine mambo ya skuli, kuongeza ufaulu katika mathematics, sijui science. Wanakusanyika misikitini kuwafua vijana wa Kiislamu wafaulu vizuri na mambo kama haya ya kilimwengu. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala katukusanya hapa kwa mudhakara wa ilmu. Alilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfan. Tunasoma ilmu hii, amesema Allah, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamesema masahaba. Maarifa yanachukuliwa hapo kwenye misingi hiyo. Kwa hivyo tuendeleze alhamdu wa thanaa ala Allah kwa hili pia la kukutana kwa lengo hili tukufu la ibada, taallumu alilm, kujifunza ilmu, samau alilmi, kusikiliza ilmu, alistifadatu min alilmi, kupata faida katika ilmu. Lakini jambo la tatu ni washukuru wenyeji wetu, baada ya kumshukuru Allah, wenyeji katika markazi hii na mji huu wakiongozwa na shekhe wetu Fadilatul Walid Sheikh Abu Hashim Sheikh Abdul Qadir Ibn Hashim Al-Musawa حفظه الله، والشيخ أبو الخطاب عبد الله بن حميد حفظه الله تعالى، الشيخ أبو زينب قاسم حفظه الله تعالى، وبقية المشايخ والقائمين في هذا المركز العظيم. Tuwashukuru ndugu zetu wote hawa wakiongozwa na mashekhe zetu hawa na wasimamizi wote katika markazi hii kwa uzuri wa mapokezi ambao wameufanya kwetu toka tumefika mpaka sasa, na ukarimu ambao wameuonyesha kwetu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nitaacha kulishukuru hili la ukarimu na ihsani ambao tumefanyiwa, ili tuingie miongoni mwa wale ambao wanazikiri na kuzikubali neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa juu yao. Baada ya neno hilo la shukurani, baina aidina mawdhu'un ham, Baina aidina mawdhu'un ham, mbele yetu imewekwa mada ya muhimu sana, na pengine mada hii inaendana na tukio ambalo liko mbele yetu, na pengine ndiyo tukio kubwa ambalo limetuleta, tukio la aqd ya mtoto wa mmoja katika ndugu zetu ambaye ni mtoto wetu na ni mwanafunzi wetu. Sasa mada hii imependekezwa pia kufuatana na tukio kama hili, watu wapate kukumbushana katika hili, kuzinduana na kutaalamishana. Sasa mada yetu tumeipa jina lisemalo tahdhiru as-salafiyyin was-salafiyat min ba'd al-mukhalafati fi al-a'ras wal-hafalat. Tahdhiru as-salafiyyin was-salafiyat, kuwatahadharisha masalafi wanaume na masalafi wanawake, min baadhi al-mukhalafat, kutokamana na baadhi ya makosa, fil a'ras wal hafalat, yanayotokea katika harusi mbalimbali na katika hafla, vifa na katika furaha mbalimbali. Kwa hakika tutagusia gusia katika mazungumzo yetu jambo hili, na lengo letu kwenye kuileta mada hii mbele ya Waislamu na kuiandaa hasa ili isikike, tuna malengo yale yale yaliyoletwa na Uislamu. Lengo la kwanza kubwa kabisa ni nashru ilmi wa da'wati alhaq fi awsat almuslimin walmuslimat. Lengo la kwanza ni kuieneza ilmu na kuieneza da'wa ya haq baina ya Waislamu wanaume na baina ya Waislamu wanawake, bikhusus amri nikah, hasa hasa kwa hili jambo la ndoa hili, wama yatba'u dhalika min alhafalat wal afrah, na yale ambayo hufuatia jambo la ndoa katika sherehe, hafla na furaha mbalimbali. Tunakusudia sisi kuifikisha ilmu ya Uislamu na da'wa ya haki imezungumza nini kwenye kadhia hii, na hili ni lengo muhimu sana katika da'wa ya Uislamu, at-tawiya, kutoa uelewa kwa watu. Lakini lengo jingine ni alqiyamu biwajibi al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, ni sisi kusimama na uwajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na huu ni msingi madhubuti kabisa katika misingi ya da'wa ya Kiislamu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Bali ndiyo sifa pekee iliyoupambanua umma huu wa Muhammad na nyumati nyingine, ukawa ni umma bora kuliko umam zilizotangulia. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi umma wa Muhammad ni umma bora uliotolewa kwa watu. Katika sifa za kipekee za umma huu, mnaamrisha yaliyo mema na mnakataza mabaya. Bali al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar min usuli da'wati ahli sunnati wal jamaa, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni katika misingi imara ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Ukiona mahala pana uhai wa da'wa, wa ahli sunna yarfa'una ru'usahum wa da'watuhum dhahira, ukaona mahala da'wa ya ahli sunna ina nguvu na watu wa sunna wakitembea wanatembea kifua mbele na da'wa yao imedhihiri, Fahamu kwamba baada ya taufiki ya Allah ni kwa sababu ya kuusimamia msingi huu, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Msingi huu ukikosekana katika da'wa, ikawa watu wana mambo mengine, hili hawana, watu kama hao wanakufa hata kama wanatembea, na da'wa yao inapoteza mwelekeo. Da'wa ya watu kama hawa ambao hawana msingi wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hivyo sisi kwa taufiki ya Allah tunalifanya hili kutimiza wajibu huu, na hasa tulipotizama, na nyinyi pia mwajua, ma yakau fi kathirin min alhafalat, mambo yenye kutokea katika matukio mbalimbali, katika sherehe mbalimbali, wa fil a'ras, na mambo yenye kujiri katika maharusi mbalimbali ya Waislamu, min almukhalafat wal munkarat, katika mambo ya kimakosa yanayofanyika na mambo ya munkar, mambo ambayo kwa hakika yanapelekea kuupaka matope Uislamu na kuchafua ile heshima na yale mafundisho mema yaliyokuja na dini hii ya Kiislamu. Tukisema tunyamaze au tufunike kombe, au wanasema vijana wa mjini tupotezee, itakuwa tunakubaliana na hayo matope ambayo yanapakwa na Uislamu. Lakini angalau tukisema, hata kama watu hawatuelewi au tuseme hawataki, kwamba sisi harusi yetu ndio hivi hivi, ngoma itapigwa hapa, mziki utawashwa, tutacheza, potelea mbali. Bwana, watu wanasema hivyo katika harusi zao. Hii ni harusi bwana, sio msiba huu bwana. Hii harusi imetulia tuli kama pana maziko. Harusi kuchangamka. Kwa hivyo ukiwafundisha dini unaona kwamba unawaharibia harusi. Haya mambo yenu ya kiwahabi huko, sisi wa mawahabi sisi. Yaani hiyo ndio hoja kubwa hapo, ndio ushamalizwa wewe kwamba hapa hakuna fursa ya wahabi kutoa maneno yake, hata kama wakitukatalia. Tunalazimika kuendelea kusema, kwa sababu pia tutafute udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tulifikisha, tulitoa mawaidha na tulikataliwa. Tutakuwa na udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un, alaysa kadhalik? Tutafuta udhuru sisi kwa Mola wenu, waonyaji hao, na huenda hao tunaowalingania wakarejea nyuma. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii mada ni mada ndefu, ina mambo mengi, lakini pia ni mada ya msingi. Huwa mara nyingi mafundisho kama haya yanatolewa katika daurat khasa, semina maalumu, labda za kina mama au za vijana, upate wasaa wa kuzungumza kwa masiku kadhaa. Lakini sasa jambo limekunjwa kunjwa lizungumzwe kwa muda huu mchache, baina baada al-asri mpaka magharib, halafu na hapo magharibi kidogo. Viongozi wetu hawa wameniteza nguvu kwamba nilikunje kunje mpaka nieleweke katika muda huu. Sasa utafanyaje bwana, na wakubwa washasema. Sisi tuna wakubwa zetu ndio waliopanga, mimi sijachagua maneno haya. Sasa hii mada hii tajaribu tuizungumze katika nukta nne insha Allah taala. An-nuqtatu al-ula, nukta ya kwanza kwa wale wenye kudhibiti ni al-muqaddimatu baina yaday al-mawdhu'. Tatoa utangulizi kidogo muhimu wa kutuandaa sisi kuipokea mada hii. Hiyo nukta ya kwanza. Wa nuqtatu athaniya mukhalafatun tataallaqu bimabda'i zawaj, ni makosa ambayo yanafungamana na mwanzo wa kuoana, yale matukio ya mwanzoni mwanzoni watu wanapotaka kuoana, kuna mambo ya kimakosa mengi hutokea pale.
Lakini nukta ya tatu ambayo tutaizungumzia insha Allah ni mukhalafatun fil khutuba wal aqd, makosa yanayopatikana katika uchumba na kwenye ndoa. Yako mambo pia ya kuyagusia hapa. Lakini la mwisho, mukhalafatun fil afrahi wal walaim, makosa ambayo yanapatikana katika mijumuiko hii, furaha za harusi na katika mialiko ya walima. Yako makosa pia yanajiri katika maeneo haya. Sasa hizi ndio nukta nne ambazo biidhnillahi alkarim kwa wakati huu tuliopewa tujitahidi kuongea kwa kadri ya yalivyokuwa maarifa yetu haya madogo, kwa lengo la kunasihi nafsi zetu sisi wenyewe wazungumzaji na nyinyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Na haina maana kwamba kuna mambo mapya hapa ambayo mimi nitayaleta au kuna masaili hayo nitayadadavua hapa, usulu qawaid, nikaleta mujmalati na mufassalati. Ni nasaha za kawaida, pengine maneno ambayo nitayasema unayajua, umeshayasikia sana, tena kwa watu mabingwa wa kueleza na wenye elimu, na pengine wewe mwenyewe unaweza kuelezea kuliko mimi. Yani hata baadhi ya nukta unatamani uniambie, hebu kaa pembeni bwana Sembe, niingie mimi hapo, naona unabambanya bambanya tu, kuna mambo hapo ya kuyachimbua. Inawezekana hiyo, sina jipya hapo, lakini ukumbusho, tunakumbushana sisi, tumefahamiana eh? Naam.